Experience yangu kubwa ambayo nimeipata wakati nikiwa Nairobi nikifanya tangazo, kiukweli kwanza nimefurahi kukutana na wasanii mbalimbali. Kulikuwa kuna King Kaka. King Kaka ni mtu ambaye nilikuwa naenda sana Nairobi, lakini sijawahi kukutana naye face to face, tukaongea, tukabadilishana mawazo. Tumeona kina Messi, Ronaldo, tumeona watu kibao. Kikubwa pia production ilikuwa iko high. Unajua sisi tumezoea ndio kushoot, tunasafiri sehemu mbalimbali, lakini tunakwenda kushoot matangazo makubwa kama haya ya billboards na nini. Kuna utofauti mkubwa sana. Siwezi kuizungumzia sana kwa sababu najua watakapoona hiyo cast wataelewa nini nilikuwa namaanisha, lakini production ilikuwa very high. Uongozi mzima, jinsi tunavyopangiwa, jinsi ya kufanya, Gabo anajua vitu vilikuwa on time. Unajua sometimes unaweza ukafanya kitu ukawa unachoka, lakini kule hamna kuchoka. Unajua ku take care. Na ufanyaji wangu kazi wa kwenye tamthilia ya Huba, najua watu wengi walikuwa surprise kama boss alivyosema hapa. Watu wamekuwa surprise kuniona kumbe naweza kuact. Kiukweli hata mimi mwenyewe nilikuwa sijui kama najua kuact. Lakini siku zote tunajaribu, nilijaribu and then nikaona kumbe kweli na hicho kipaji cha kuact. Experience ni kubwa sana kwenye maigizo, sio kitu kidogo, Gabo anajua, especially kwa sisi wageni wageni, lakini pia na enjoy sana nikiwa na act, na enjoy mno mno mno. Nahisi katika maisha yangu ya usanii kitu ambacho na enjoy sana nikiwa location, na enjoy sana nikiwa na act. Kama watu wanavyojua, naitwa Nandy kule, na act kama mwanamuziki na pia niko kwenye mahusiano na Bwana Roy. Kuna vitimbi vingi, watu wasiache kuangalia kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa saa 3 kamili usiku, Maisha Magic Bongo. Na kifurushi kimepunguzwa 19,000 tu, unaacha 19,000 yako tu, muangalie Nandy jinsi anavyo act pale na watu kibao, tuko kwenye Huba.
Kuwa mwanafamilia wa DSTV. Najivunia sana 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 sana. Yaani siwezi kusema kwa nini nimeongea haya, lakini niko very emotion kwamba najivunia kuwa mwanafamilia wa DSTV. Kwa hiyo hata ambaye hajakuwa mwanafamilia tunamkaribisha, karibu nyumbani. Sisi tupo kwa ajili ya kukuhudumia tu. Nimepata experience kubwa sana sana nilipokuwa Nairobi, hasa kwenye utendaji wa kazi na kukutana na watu mbalimbali, sio kitu cha kawaida. Alafu ukiwa unazungumza lugha ya mama ambayo Mheshimiwa Rais anaisisitiza tuizungumze, lakini unaenda kukutana na lugha ya biashara, sile unakutana na Morgan Freeman, unaongea naye nini? Unamwambia nini? Unakuwa na mengi ya kusema, lakini unakuwa na mfanano wa samaki tu kwa mdomoni ana maji. Lakini kitu kingine, naamini hata Nandy atakuwa amejifunza na ndio amefanya sisi tumechelewa kuanza pia. Hilo ni tatizo lake hata kule. Kikubwa kingine ambacho ukiachana kukutana na watu mbalimbali, nimejifunza kuongeza heshima, sababu respect ndio kila kitu kwenye maisha ya binadamu. The way ambavyo mtu anakutizama, lakini moyo wako unakuwa upo tofauti kabisa, basi anaweza kuchukua moja kwa moja kwenye fikra zake na ukaweza kufanya naye kazi kwenye heshima. Kwenye upande wa experience yangu ya Kapuni, kiukweli kabisa hata mimi binafsi yangu simpendi Mr. Brown, na inaniletea shida kidogo, sababu mimi na familia na watoto, unajikuta inaniletea shida kwa sababu wanavyowatizama mimi nawatizama usoni, wanatizamana. Nilipigwa siku moja, nilienda uwanjani nikasema zama hizi 2019 mtu unapigwa kwa sababu tuachie lecho wetu. Mtu akanipiga kofi mgongoni, nageuka dada mmoja hivi kabisa amekasirika hivi. Ni ukweli, niliumia sana sana, lakini kitu ambacho najisifia ni kwamba mpaka inafikia hatua rafiki yako karibu anasema bwana, mimi nakuchukia. Yaani naona kwamba kiasi gani Mungu amenipa kipawa kikubwa cha kuweza kufikisha kitu kwa ndani ya hizi Bongo Movie zetu, mtu anaangalia anakukasirikia.
Hadaiwi ada, ameshiba nyumba yake, hadaiwi kodi, ametulia, anatizama, analia. Sio kitu kidogo bro. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana sana sana. Kapuni inaonyeshwa siku mbili ambayo inaendelea kuomba mkurugenzi wangu mtuongezee jamani. Siku mbili hazitoshi kiukweli. Siku mbili tu, Jumamosi na Jumapili saa 3 haitoshi, tuongezewe. Na tuongezewe kwa maana ya kwamba tumepunguziwa pia gharama. 19 kama imepungua basi na muda uongezeke kidogo, ili mradi watu waendelee kufaidi na kuweza kupata ladha zingine na zingine pia. Kikubwa kingine nawashukuru waandishi wa habari, lakini nawashukuru pia kuwa mwanafamilia wa DSTV. Karibuni sana katika msimu huu wa shangwe za sikukuu na DSTV. Asante.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga vilemba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719636755 au 0688636755 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Timeless Training Center, na katika tovuti yetu ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.